Asante, mimi naitwa Pst.Joyce Mulama na niko sehemu za Likuyani Sub-County, Seregea Sub-Location.
Ujumbe ya kwamba unataka kuimba na nambari yako ya simu niweze kuipata, ndipo nikaweza kupigia simu. Ukumbuke ni mimi mwenyewe nitakuwa nakupigia simu, ndipo tukaweza kuwasiliana na utakuwa unatuimbia ama utakuwa unatupea mahubiri ama neno la Mungu kwa njia yoyote ambayo utakuwa unaona tu ni vizuri. Nambari ya simu vile nilivyowaeleza hapo awali ni 0738281672.
Tabia hii ya ukahaba na uasherati ilitokea wapi? Mama na baba wakasema huyu mtoto ni kama kahaba tu. Roho ya kahaba ikaingia ndani ya mtoto.
Ikaingia ndani, walipanda mbegu ya maneno.
Na mtoto akaanza kuona wale wadada ama wale wandugu wanaofanya tabia za ushoga na nini, vile wanafanana. Akaanza kuiga.
Vibaya sana. Mpenzi mtazamaji, ni kwa mara ingine tu leo tena kama kawaida, mpenzi mtazamaji, leo kama kawaida nilikuahidi ya kwamba tutakuwa tunaimba na kufahamu jinsi nyimbo zinaweza kuimbwa na vile inafaa watu tujifunze kuimba. Na siku ya leo tu nitakuwa pia nakupeleka moja kwa moja katika nyimbo ambazo tutakuwa tunaimba, alafu pia tutakuwa tunajiunga na nitakuwa natafuta wachungaji, watumishi wa Mungu, angalau waweze kutupea neno na kutuhimiza hapa na pale, na itakuwa tu ni vizuri. Kumbuka tu ni ndani ya Dr. LJ Media. Kwa kutufuatilia tu unaenda kwa YouTube channel na unaandika Dr. LJ na utakuwa unatupata, itakuwa ni vizuri sana. Kumbuka tu, kwa majina ukiniita Omwana wa Enoch hutakuwa umekosea. Na tutakuwa tunaanza tu siku ya leo, tutakuwa tunaanza, kuna wimbo hapa mpenzi mtazamaji, nimeona ni vizuri tu tukaweza kuandamana nawe, tukaweza kuimba na itakuwa tu ni vizuri sana, itakuwa tu ni vizuri sana. Kama uko pale nyumbani umeketi tu, uko na kitabu, kumbuka ni wimbo katika nyimbo za Kristo, wimbo nambari 154. Wimbo nambari 154, yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye, kwani nategemea. Anaweza kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye maisha yangu yote, yakiwapo majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda Niendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye katika njia zangu. Macho yake yaongoza hatua zangu zote. Moyo hauogopi. Mpenzi mtazamaji, au mpenzi mtazamaji, huo ni wimbo ambao hakika ukisikia ni wimbo mzuri sana na uko na mafunzo mengi zaidi zaidi. Mwandishi wa wimbo unasikia akisema ya kwamba akiwa na Yesu moyo hauogopi. Akitembea, akikaa, mahali popote anapoenda, anaona ya kwamba akiwa na Yesu, akiwa katika majaribu yakiwapo, yeye akiwa na Yesu hata hana wasiwasi. Hana wasiwasi. Ukiwa pale nyumbani umeweza kusikia jinsi wimbo nimeweza kuimba nao umeweza kufurahia. Kama unaweza hitaji tu, labda ningerudia mara moja, itakuwa ni vizuri, lakini nitakuwa tu kwanza natafuta mchungaji hapa. Mpenzi mtazamaji, nilivyokuahidi tu siku ya leo nitakuwa natafuta mchungaji anaweza tu kutueleza yeye mwenyewe ako maeneo yapi na kutueleza pia majina yake tu, itakuwa ni vizuri. Halo mchungaji.
Hello.
Yes, kwa kutueleza tu wewe unaitwa Pastor nani na uko maeneo gani, itakuwa ni vizuri.
Asante, mimi naitwa Pst.Joyce Mulama. Na niko sehemu za Likuyani sub-county, Seregea sub-location.
Kanisa ni lipi mchungaji?
Kanisa langu ni kanisa la Marafiki Friends Church Vihiga.
Vizuri sana. Sasa mchungaji, siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji ako pale anauliza, mchungaji leo anataka kutufanyia nini?
Siku ya leo nataka kupeana tu himizo kidogo kutoka kitabu cha Mithali 16 mstari ule ni wa 3, ambayo huwa inatuambia ya kwamba mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Kwa hivyo wanadamu wengi nyakati hizi ambazo tunaishi zimekuwa ni nyakati ambazo zina mambo mengi ambayo inasukuma wanadamu kuweka ama kujihusisha na mambo mengine ambayo haitufaidi. Lakini nataka niwahimize tu ya kwamba neno la Mungu linasema tukamkabidhi Bwana lolote tunalolifanya. Kwa hivyo kwa kumkabidhi Bwana yale ambayo tunafanya, mambo yetu bila shaka yatapata kufanikiwa. Tunapotaka kufanikiwa katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika ndoa zetu, katika hali zote, lazima tukaweze kumkabidhi Mungu. Hivyo basi, tunapomkabidhi Mungu haya mambo yote, utakuta ya kwamba tunakuwa na uhusiano ulio mzuri na Mungu, and that means we grow the glory of God katika maisha yetu. Na tunapo propel the glory of God katika maisha yetu, unakuta ya kwamba Mungu anachukua ile nafasi yake ya kuweza kufanikisha mapenzi yake katika maisha yetu. Na kuna mambo mengi ambayo tunafaidika nayo tunapohusisha Mungu, when we involve God katika mambo ya maisha yetu. Mfano tu mambo machache ni kwamba utakuta ya kwamba tunapomhusisha Mungu katika mambo na mipango zetu, tunapata kitu inaitwa uncommon breakthrough. Uncommon breakthrough hii tunaona mfano mzuri sana katika Biblia, wakati ambao tunamhusisha Mungu katika mambo haya, unakuta ya kwamba yale ambayo tunatamani kupita ndani yaliyo magumu, then we get that kufail, success itakuwa upande wetu. Kama ni biashara, Mhusishe Mungu, usihusishe wanadamu, usiende kwa waganga, usiende kwa mambo mengine, mhusishe Mungu. Unapomhusisha Mungu, success comes your way. Jeremiah 33:3 inasema tumuite Mungu. Kwa hivyo unapomwita Mungu unamhusisha, na unapomhusisha basi anakuonyesha mambo makubwa magumu ambayo hata mwanadamu hawezi kuyaelewa. Jambo la pili, tunapata uncommon healing. Nyakati hizi watu magonjwa yamekuwa mengi, inclusive of corona, lakini iwapo tutamhusisha Mungu katika hizo hali ngumu, Mungu atatupa uponyaji. Tunaona huyo mwanaume ambaye alikuwa amekaa katika birika la Bethsaida miaka 38, lakini wakati alimhusisha Mungu, pap, basi Mungu akapata kumponya, na Yesu akamwambia, "Jitwike godoro lako uweze kuenda." Kwa hivyo tunapomhusisha Mungu hata katika magonjwa ambayo yanatusonga, basi tutapata uponyaji, tutapata furaha teletele, tutapata ushindi, tutapata provision. Namkumbuka huyo mwanamke wa Zarefati ambaye alikuwa anaandaa chakula chake cha mwisho, lakini Elijah alipofika, basi akajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Alipohusisha Mungu, Biblia inasema kwa miaka 3 na nusu, wakati mvua haikunyesha Israeli, mwanamke huyu alipata chakula. Kwa hivyo kwa ufupi tu ni kwamba tukamhusishe Mungu katika mambo yetu yote. When we involve God, he propels our success. Watu wanataka kufanikiwa na wanatumia mbinu ambazo hazifai, na ndio sababu tunafika mwisho, tunajuta, tunalia, tunakuwa disappointed. Lakini when we involve God, we will never be disappointed. Tutapata ushindi, tutaishi na furaha, tutafanikiwa na maisha yetu, vile Yesu alisema, "Nimekuja mkaweze kuwa na furaha tele tele." Basi hiyo furaha tutabubujika ndani kwa sababu tumeweza kumhusisha Mungu. Amen. Tubarikiwe sana.
Vizuri sana mchungaji. Labda mchungaji, utaweza kutufanyia ombi?
Nitaomba.
Itakuwa vizuri sana.
Asante Baba Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo tunakutukuza, tunakuenzi, tunalibariki jina lako, maana wewe ni Mungu pamoja nasi, na daima wewe ni Mungu unayetupenda. Mbinguni na duniani hakuna mwingine isipokuwa ni wewe Jehova. Tunaliabudu jina lako Mfalme. Asante maana Bwana umeendelea kutukumbusha ya kwamba tunapokuhusisha katika mipango zetu zote, basi tutapata kufanyika thabiti na tutapata kunawiri. Tunaomba ya kwamba Yesu ukatupe moyo wa kukuhusisha katika mambo yetu, katika jamii zetu, katika biashara yetu, katika kazi zetu za mikono, ili Mfalme tukaweze kuona wema wako na ukuu wako ndani ya maisha yetu, na hata andiko lako likatimilike ya kwamba ulikuja ili tukaweze kuwa na furaha na furaha iliyotimilifu. Asante ni kwa sababu ya kila mmoja ambaye hata jioni ya leo anasikia kushushika. Mfalme, hebu kachukue nafasi ndani ya maisha yake Mfalme, ukamuinua, ukamtenda mema, na sifa na utukufu zitakurudia. Jina lako libarikiwe, lipewe sifa. Katika jina la Yesu nimeomba hata na kushukuru.
Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kwa kuchukua muda wako na kuweza kutupea neno pia na kutufanyia ombi.
Amen.
Kwa kukumbusha tu msikilizaji aweze kukumbuka ya kwamba huyu mchungaji anapatikana katika dhehebu gani, itakuwa ni vizuri ukimalizia. Labda anaweza kuwa ako karibu na wewe, anaweza kupata namna gani?
Asante, nimesema mimi ninahudumu katika kanisa la Marafiki la Vihiga Friends Church hapo Soi, Roadblock.
Hapo Soi. Ehe. So Kwa wakaazi wa hapo wanaweza kufikia tu mahala hapo na waweze kujiunga katika kanisa hilo, na itakuwa ni vizuri, mchungaji.
Amen. Ndivyo kabisa.
Umeweza kuwakaribisha ama unasema hapana?
Nimewakaribisha sana sana sana, hata Jumapili hii karibuni sana pale Vihiga Friends Center.
Vizuri sana mchungaji, nimeshukuru tu. Wakati mwingine mchungaji, tutakuwa tunakutafuta tu tena ukaweza kutuelimisha zaidi na itakuwa ni vizuri.
Amina.
Asante sana, Mungu awe nawe.
Pia nawe.
Nimeshukuru sana. Huyo amekuwa mchungaji ambaye tumeweza kuongea naye kutoka huko. Mpenzi mtazamaji, kwa sababu tu ya wakati nitakuwa naimba tu wimbo moja, alafu pia nikaweza kumtafuta mchungaji mwingine ambaye ni mchungaji huwa anafika hapa kila siku ya Alhamisi, na nitakuwa namtafuta tu akaweze pia kujibu swali moja, na tutakuwa tunatamatisha Kipindi hiki kwa siku ya leo, na itakuwa tu ni vizuri. Kama ni kuimba pia uko pale nyumbani, nimejua watu wengi ambao ni wapenzi wa nyimbo hizi za Kristo. Hakika mahali mlipo mnafurahia sana, kwa sababu ni nyimbo ambazo mko na uzoefu wa kuimba, na wakati ninasema tuimbe, mnasikia vizuri. Wimbo nambari 158, Umwendokani Nyumbani. Umwendokani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, macheo karibu. Usihuzunike tena, bali ulemee mwendo, hata ushike ufalme kule mwangani juu. Kuna mtu anauliza pale swali na anajibiwa, umwendokani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, macheo karibu. Usihuzunike tena, bali ulemee mwendo, hata ushike ufalme kule mwangani juu. Stanza ya pili inasema ya kwamba kwa maneno tu, na tena niliuliza ninji yote kajibu, sasa mwendo watimika, milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndiyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanye kwa moyo. Tumeahidiwa tunu tuishaposhinda vita. Sio mbali na nyumbani, fikara tamu njiani. Latupoza rohoni, nalo latufuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana, wenye furaha kamili nyumbani mwa Bwana. Umwendokani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, macheo karibu. Usihuzunike tena, bali ulemee mwendo, hata ushike ufalme kule mwangani juu. Na tena niliuliza ninji yote ikajibu, sasa mwendo watimika, milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Hizi nyimbo kuziimba, kama hauna uzoefu utakuta ya kwamba wakati unaanza inakuwa ni vigumu kidogo, lakini wakati tutakuwa tunaendelea, nilisema wakati tutakuwa tunaendelea kuimba kila wakati, kila wakati, hata ukiwa pale nyumbani, kumbuka tu unaweza wasilisha nambari yako tu ya simu kama unataka kuimba, unatuimbia, itakuwa ni vizuri sana. Kama unahitaji tu nambari ya simu kwa kuweza kutuma nambari yako, unajua mpaka nipeane kwanza nambari ya simu, ndipo nao uweze ukatuma nambari yako ya simu ukiniambia unataka kuimba, unataka kuhubiri, itakuwa ni vizuri sana. Nambari ya simu ni 0738281672.
Unatuma tu pale, unasema unataka kuimba ama unataka kuhubiri na itakuwa ni vizuri. Kwa manufaa tu ya mtazamaji na msikilizaji, nitakuwa natafuta mchungaji.
Halo, halo.
Unanipata pale vizuri ukiwa nyumbani?
Nakupata vizuri.
Habari ya jioni, mchungaji.
Njema, labda kule studioni.
Tuko salama tu ndani ya Dr. LJ Media.
Kama kawaida.
Tuko salama, labda wewe?
Hata mimi niko mzima, buheri wa afya, nashukuru Bwana. Amekuwa mwaminifu, namtukuza yeye.
Kwa kutukumbusha tu kama kawaida, mchungaji Collins Simiyu, kanisa, na huwa inakuwa vizuri sana na maeneo ambayo unatupata.
Asante, asante. Huyu ni mchungaji Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma. Kwa wale ambao wangependa kutufikia moja kwa moja, nambari ya simu ni 0714830245, au kwa kutufuatilia kupitia mtandao wa Dr. LJ Media kabisa.
Sasa, Mchungaji, kuna maswali yameweza kuwasilishwa hapa na itakuwa tu ni vizuri ukaweza kuyashughulikia kwa manufaa tu ya mtazamaji na msikilizaji aweze kuelewa mambo ya Mungu yako namna gani.
kabisa. Nashukuru.
Mbona kwenye Biblia baba wa Yesu hajaangaziwa sana kama mama?
Mbona kwenye maandiko mama wa Yesu, yaani baba hajaangaziwa sana kama mama?
Tumekuta mama wa Yesu ameweza kuongelewa sana, mama akakuwa kwa sherehe na Yesu. Hatujasikia mahali, labda kwa kanisa tu mara moja tu waliweza kuenda na Yesu, lakini hatujaweza kupata kila mahali unasikia kwa sherehe, Yesu alienda na mama yake, Yesu, mama, mama, mama. Inakuwa namna gani? Mbona baba hajaangaziwa sana?
Nataka tusome katika lugha ya Kimombo, Agano Jipya, Mathayo 1. Mathayo 1 kutokea mstari ule wa 18. Now the birth of Jesus Christ was on this wise, when as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Ghost. Then Joseph, her husband, being a just man and not willing to make her a public example, was minded to put her away privately. But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost, and shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sin. Now all this was done that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying, Behold, a virgin shall be with child, and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted as God with us. Neno kubwa hapa ambalo nataka tuangalie ama tuliangazie ni kuhusiana na kwamba mbona haonekani baba, mbona haonekani sana kama mama? Baba alikuwa katika mwana kutoka mbinguni. Katika Mwanzo, ukisoma Mwanzo 1, anasema alikuweko. Kwa hivyo wakati anataka kuja kuokoa mwanadamu, alitumika kwa njia ya hekima. Ndiposa tunamuona sasa, ijapokuwa Yosefu alikuwa baba wa duniani, lakini baba asili wa Yesu Kristo ni Mungu. Kwa hivyo tunapoanza kuchambua baba wa duniani, hatuoni akiendelea, lakini tunapoanza kuchambua baba wa milele, tunamuona yuko tokea Mwanzo hadi Ufunuo. Kwa hivyo inafaa kwa huyu mtazamaji wetu ambaye ameweza kuuliza hili swali aweze kuelewa kwamba baba wa Yesu alikuwa ni Mungu mwenyewe.
So sio kusema ya kwamba wao waliweza labda kudharau baba wa Yesu ambaye tulikuwa tunamsikia.
Hapo hata si kudharauliwa, kwa sababu tunaposoma mstari wa 18, maandiko inasema, "The birth of Jesus Christ was on this wise." Kwa njia hii ya kihekima. Unaona? Kwa njia hii ya kihekima inamaanisha kwamba Ni njia ambayo ilikuwa ya kipekee, njia ambayo ilikuwa imeandaliwa na Mungu mwenyewe kwa njia yake, kwa sababu Mungu angetaka sana aje ili akaweze kuokoa mwanadamu, na wakati alitaka kumwokoa mwanadamu ilibidi atafute mtu ambaye ana ufahamu wa kile yeye anataka. Na ukisoma Isaya inasema ya kwamba wakati kikao mbinguni kilikaliwa, wakauliza, Yesu akasema nipo, nitume Baba. Ndiposa Yesu Kristo akaja kwa njia ya muujiza ili azaliwe kwa njia ya mama. Kwa hivyo mtu ambaye ni lazima tungemuona wa karibu sana ni mama, kwa sababu mama ndiye alibeba mimba. Na hapa mama sasa hatusemi mama wa mwili, tunasema mama wa rohoni. Tunapoanza kuchambua mambo kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tukiangalia kwa ulimwengu wa mwili kabisa ama wa ulimwengu wa asilia tutapoteza. Lakini tukiangalia ulimwengu wa rohoni tutaona mama anasimamia kanisa. Na utaona ya kwamba mama akiwa anasimamia kanisa, baba ni Mungu. Kwa hivyo baba na mama wakikutana tunazaliwa. Na mtu mkubwa hapa ambaye ni lazima apatikane ni baba, kwa sababu mama yuko tu, lakini baba akipatikana ndio kunazaliwa mtu. Kwa hivyo Mungu wakati anakuja kumuokoa, wakati Mungu anakuja kumuokoa mwanadamu, ilibidi atumike kwa njia ya hekima, kwamba Yosefu hata wakuwa wamekaribiana tayari na nani? Na Mariamu. Unaona? Kwa hivyo hatuwezi sema walikutana kimahusiano ili huyu Yesu azaliwe. Unaona? Kwa hivyo pale tunamuondoa. Tunamuweka Mungu sasa.
Aha. O, ndipo maana sana tunasikia Mungu anasikika pale mama, Mungu anasikika pale mama sana.
Ya mama anasikika kwa wingi, alafu Mungu anasikika sana kuliko Yosefu.
Yeah.
Lakini tunapoendelea kusoma Biblia, tukisonga tukisonga tukisonga, utasikia kwamba Yosefu alikuwa na wana wengine ambao Biblia haijawaguzia sana.
Haijawakuzia.
Ya. Kwa hivyo katika maandiko kuna watu ambao walifanya mambo lakini Biblia haijawaguzia sana. Kama tu sasa Yosefu alikuwa baba, lakini Hakuhusika sana.
hakuangaziwa sana.
Kwa mfano, nataka tutumie mfano huu kwa mtazamaji wetu ya kwamba kuna huyu baba ambaye amekulea tu na kuna huyu baba ambaye amekuzaa. Wakati wewe umekuwa mtu mzima, unasema yule mtu ambaye ninatambua ni mtu ambaye alinizaa. Sasa wanaanza kuangalia nani aliyekuzaa. Hata wakati wanaanza kuuliza maswali watasema ulizaliwa wapi?
Hawasemi nani alikulea.
Wakukulea huyo sio shida sana. Wanataka wakukuzaa. Kwa hivyo baba wa kumzaa Yesu Kristo sio Yosefu, Bali ni Mungu.
ni Mungu. Ni Mungu. Vizuri sana.
Na tukipata kwamba ni Mungu, tukipata kwamba ni Mungu, sasa tunaweza kuelewa kusudi la Mungu kwa maisha ya mwanadamu.
Vizuri sana.
Kwa nini amlete Yesu? Kwa nini Yesu azaliwe kwa njia hiyo? Na ili nini itimie? Ni kwa sababu anapozaliwa atakuja kuwa mwokozi. Na Mungu mwenyewe alikuwa na kusudi la kuweza kumuokoa mwanadamu tangu kuanguka pale Edeni. Kwa hivyo angekuja kwa njia ya Yosefu kama kawaida vile tunavyojua asilia ya mwanadamu, wangesema huyu alizaliwa tu wa kawaida.
Aha, haingekuwa na ile uzito.
Haingekuwa na uzito. Kama vile maandiko yametuambia, ilikuwa kwa njia hii ya hekima. Kwa njia ya hekima inamaanisha ni njia ya kipekee, njia ambayo sio ya akili ya mwanadamu wala fikira zake wala dhamira zake. Kwa lugha zetu huwa tunasema ya kwamba kwa njia ya kiroho. Na njia ya kiroho ni maana ya kwamba vitu ambavyo haviwezi kukubalika kwa macho ya mwanadamu wa kawaida.
Aha.
Na ndiposa utapata ya kwamba kuna watu wanakuwa na shida kuelewa ya kwamba Mungu ndiye baba wa Yesu. Nataka kabla tuende kwa swali la pili, director, niruhusu tu nisome mstari mlango wa kwanza Mwanzo. Mwanzo mlango wa kwanza. Aha, mstari wa kwanza. In the beginning God created the heaven and the earth.
Soma.
And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Aya, twende mstari wa 9. God said, "Let the waters under the heaven be gathered together unto one place, and let the dry land appear," and it was so. Now, tunaona Mungu hakukuwa amegawanyika kwa utatu ama nini. Anasema wacha sasa na tufanye. Unaona?
Yeah.
So tunaposema ya kwamba Mungu alikuwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hatutofautishi sana kumleta katika kukuwa baba wa Yesu, kwa sababu tukitoa Mungu tunapata Yosefu. Na tukifuata Yosefu inapatikana ya kwamba Yosefu hakuweza kukua katika mahusiano na Mariamu vile inavyoeleweka katika sayansi na teknolojia.
Kabisa.
Na ukisoma Yohana 1, kisha tusonge mbele kabisa. Yohana 1:1. Aha. Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Kwa sababu ya muda ambao tuko nao, labda director, kama nitapata huo, nitapenda nisome.
Aha.
Aha. In the beginning, hiyo ni Yohana 1 mstari wa kwanza, nitasoma kama mistari miwili ama mitatu. Tuanze na wa kwanza. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of men. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. Now, wacha tuangalie nani huyu neno. Huyu neno ni nani? Hivyo ndio tunataka tutafute ili tuweze kusaidia mtazamaji wetu aweze kuelewa kwamba huyu neno hakukuwa tu neno lile tunalolifikiria, alikuwa ni Mungu mwenyewe ambaye yuko katika Kristo kwa njia ya neno. Na yeye alipokuja kama mwana, ukisoma vizuri, ukifuatilia maandiko, utapata kwamba yeye alikuwa mwana ambaye alitumiwa na Mungu ili vitu vyote vifanyike. Ndiposa unasikia anasema ya kwamba yeyote anayemwamini asipotee. Hiyo ni Yohana 3:16, ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee afe msalabani, ili yeyote amwaminie asipotee. Ni kumaanisha kwa yeye, kwa huyo neno, unavyoamini kwake hautapotea. It means huyu ni Baba ambaye amemtuma mwana. Ukiamini mwana utapata uzima. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba mtazamaji wangu ameweza kupokea jibu na ni kwamba
hiyo
iko uhakika ya kwamba Baba ametajwa mara mingi sana, ingawa kwa njia ya kiroho, sio kwa njia ya asilia.
Ni vizuri sana mchungaji.
Yeah.
Ni vizuri sana mchungaji. Swali la mwisho tu kwa sababu ya wakati, ni kwamba ni vizuri kwa mtu ambaye ameokoka kusikiza nyimbo za dunia?
Nyimbo za dunia.
Labda hata mi naweza ongeza hapo pia na vipindi kwa TV, vipindi zenye si za ama tuseme, hata tuseme tu vipindi zenye si nzuri za mtu mwenye ameokoka. Hiyo mi ndio nimeongezea.
Okay. Kwa mtazamaji wetu ambaye ameuliza, je, ni vema kusikiliza ama kutazama video ama kanda zingine
Aha, video.
Katika runinga ama katika
unapata mtu anaona kitu kama hiyo, unashindwa, ai, na huyu ameokoka. Ni vizuri kweli? Ama ni kwa sababu tu ya maisha?
Ulimwengu umepotoka na umemzidia mwanadamu. Na sasa hivi nataka nipeane majibu aina mbili au tatu. Jibu la kwanza kwa yule mtu ambaye haswa sana yule alisema ya kwamba kwa mtu ambaye ameokoka.
Yeah.
Mtu ambaye ameokoka, kuna vitu ama kuna sinema ambazo ukizitazama zitakutia moyo ama zitakutia motisha Kwa kuendelea kumtumainia Bwana.
Aha.
Na kuna sinema ambazo ukizitazama, badala ya kukusaidia kuendelea kumkaribia Mungu, zitakupeleka mbali na Mungu.
Mhm.
Jambo la tatu, kuna nyimbo ambazo kama Mkristo ukisikiliza hazina manufaa yoyote katika aidha maisha yako ya Ukristo au maisha yako ya kiasilia.
Aha, aha, aha.
Haufai kuandamana nazo.
Haufai.
Kwa sababu kuna huyu ambaye aliimba hizi nyimbo, labda alikuwa amelewa.
Aha.
Na wewe ni Mkristo, umejaa Roho Mtakatifu.
Vizuri, vizuri sana, vizuri sana.
Haiwezi kueleweka hata kidogo. Ni kama maji na mafuta.
Mhm.
Wewe unasema maji na mwingine anasema mafuta.
Unajua mchungaji, Unajua mchungaji, nimekuwa nikielimisha watazamaji wetu na wasikilizaji ya kwamba wakati unaimba wimbo, fahamu huo wimbo, aliyeandika huo wimbo alikuwa na nia gani.
Hamtaingiana, hamtaelewana.
Kumbe Sikuwa ninakosea, mchungaji.
Kabisa. Hakika, hakika. Unajua, mara mingi Wakristo wanasema, "Ni ndugu yetu, wacha tumpokee, tumsikilize."
Aha.
Lakini angalia hizi nyimbo kwa undani.
Anaimba nini?
Anaimba nini?
Mafunzo gani iko hapo?
Umuhimu wake
Sasa ni afadhali hata kama ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni mzazi wako, ni heri kumweleza ya kwamba huu wimbo hata si nzuri. Heri umweleze.
Nataka nitumie mfano huu ambao sitatamka mwimbaji ama mwenye kutunga huo wimbo.
Usitamke tafadhali mchungaji, usitamke. Peana tu mfano lakini hata usitamke mtu hapo.
Ni sawa, neema itoshe.
Yes.
Basi nataka nitumie mfano urahisi.
Ehe.
Unapoenda kanisani, utagundua ya kwamba sisi tunaimba nyimbo za kumsifu Mungu.
Aha.
Aidha kwa njia moja tunaonyesha kwa ishara za kurukaruka ama kuinamainama, yaani kwa njia yoyote ile. Na kuna huyu ambaye ameenda kwenye klabu ama ameenda kwenye bar, ameenda tuseme kama kwa disco, akawa amechochewa na wale watu ambao wako pale walevi, wakamchochea kwa njia ya kumpa pesa, naye akaona kuongea, unaona, maongezi yake pale yakabadilika.
Aha. Yeah.
Sasa anapoongea maneno hayo, maneno si maneno ambayo mzazi ama mtu ambaye ameokoka yanaweza kumfaidi.
Kabisa.
Kwa hivyo, neno la muhimu, japo kwa sababu ya muda, director, Fulani hapa.
Yes, kwa sababu ya muda. Yes.
Yeah. Utagundua ya kwamba maneno hayo unapoyasikiliza yakakosa kukusaidia katika ulimwengu wa kiroho upande wa kumpenda Mungu, yatakufanya uachane na Mungu.
Kabisa.
Kuna waimbaji wengi ambao ukifuatilia nyimbo zao, zingine kama Mkristo ni machukizo machoni pa Bwana.
Makubwa sana.
Ingawa wanadai na kusema ya kwamba nyimbo ni nyimbo, lakini tutazame kutoka kwa wale watangulizi, wasanii wetu wa kwanza kwanza. Kuna nyimbo walikuwa wanaimba ni kama wanapeana mashauri. Na hizo nyimbo hadi sasa
Wakina Tauti.
Ya.
Tauti aliimba, na nyimbo za Tauti tunasikia kwamba zilikuwa nyimbo nzuri za kumsifu Mungu.
Nzuri sana.
Zilikuwa nyimbo mzuri za kusifu Mungu.
Wacha tutumie mfano wa Daudi sasa.
Ya, kabisa mchungaji.
Maandiko inasema Daudi alikuwa anamwimbia mfalme Sauli kinanda. Na anaimba hadi mfalme anatulia. Je, leo hii hizi nyimbo ambazo wasanii wa leo katika taifa letu la Kenya na mataifa mengine tunawasikia wakiimba, zinaweza kutuliza mawazo ya mtu ambaye amekosa matumaini?
Aha.
Hizo nyimbo zingine unaposikiliza unashangaa, huyu, hizi nyimbo zina manufaa yoyote kwangu kweli kama Mkristo? Hazina. Kwa hivyo, ningependa kusihi na kutahadharisha watazamaji wetu ya kwamba wimbo wowote ambao unasikiliza, iwe sinema kwenye runinga yako.
Mchungaji, unasema, unamaanisha tusisingizie ati ni digital?
Hapana, dijitali hiyo wachana nayo.
Isiyo ati hivyo alafu unaharibika tu. Eh?
Unajua ilianza polepole. Katika Edeni, shetani aliuliza swali rahisi sana.
Tunapoangalia katika Mwanzo, shetani aliuliza swali rahisi sana yule mwanamke, na lile swali alilomuuliza inasema hivi katika mlango wa 3 mstari wa 4. And the serpent said unto the woman, ye shall not surely die. Unaona?
Yes.
Lakini ukiangalia pale juu from verse number 1 anasema, now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, yea, hath God said, ye shall not eat of every tree of the garden? Unaona? Hilo ndio lilikuwa swali. Ilianza rahisi sana.
Ilianza rahisi. Ilianza rahisi.
Kana kwamba si ngumu sana. Na huyu mwanamke akichukulia kana kwamba ni rahisi hivyo, kumbe nyuma yake shetani amelenga kusudi fulani.
Ni mzaa tu. Unaona sasa?
Kwa hivyo hizi nyimbo tunazoimbiwa na wasanii wetu, hatukatai ni ndugu zetu, hatukatai ni dada zetu, lakini nyuma yake lengo na kusudi la shetani liko ndani. Hujasikia kwamba kuna waimbaji ambao alianza vizuri na mwisho wake leo hii ukisikiza nyimbo anazoimba unamuuliza, ndugu, ni kupotoka umepotoka au ni kupotea?
Kabisa.
Anakuambia kwamba siku hizi mchungaji ni kizazi kipya, kizazi dijitali. Kumbuka hawa ni wazazi wako wanataka kushuhudia hizi nyimbo unazoimba.
Hakika hiyo ni ukweli kabisa.
Je, ukaenda nazo mbele yao, watasikiza nini?
Ukweli kabisa, ukweli kabisa.
Na wewe Mkristo, huo ni wimbo ambao
Saa ingine hata wimbo inaimba hata wewe sikiza na mtoto jameni. Hey.
kwa mtazamaji wetu ambaye aliuliza swali hilo ya kwamba je, ni vyema Mkristo kutazama filamu au kusikiliza nyimbo za kidunia?
Nyimbo za dunia Hiyo unasema ni vibaya sana kwa Mkristo, ni vibaya sana.
Nataka nimshauri, wacha hata ni vibaya, wacha tusiseme ni vibaya ndio mwingine asiseme ya kwamba mchungaji alinilemea. Nataka nimwambie ajitahadharishe.
Ajitahadharishe.
Ya
Ajitahadharishe.
kujitahadharisha ina maana ya kwamba sio kila nyimbo ambayo atakuwa anasikiliza inamfaa.
Aha.
Sio kila sinema kwenye runinga yake atakayoiangalia ama atakayoitazama inamstahili.
Unajua kwa Bible anasema muwaonye watu watubu dhambi waokoke. Sasa umeweza kumtahadharisha.
Ehe,
Kama hata wachana na hiyo, asije akasema sikusikia, sikupata kutoka mahali popote.
kabisa
Mchungaji ameweza kumtahadharisha mapema na inakuwa ni vizuri sana.
kabisa kabisa, ili endapo ataona huu ni wimbo ambao haunifai, asiendelee kuutazama ili hali haumfai. Hiyo itakuwa ni dhambi sasa.
Yeah. Yes.
Asione hii ni sinema mbaya na anaendelea kuitazama, hiyo itakuwa ni hatia ama ni chukizo machoni pa Bwana. Kwa hivyo mtazamaji wangu ambao umeuliza swali hili, tahadhari, sio kila sinema inakufaa. Kwa sababu ya muda tu hatutasoma maandiko, lakini Biblia inasema ya kwamba sio kila kitu ambacho kinakuja kwako kinakufaa.
Vizuri sana.
Anasema utayaona kwa macho, lakini hayatakukaribia.
Vizuri sana.
Kwa hivyo kwa mtazamaji, ningependa utahadhari ya kwamba sio mambo yote ambayo unayasikiza, hata matamshi. Kuna mengine watu wataongea, kumbe ni laana. Kama Mkristo unafaa kutahadhari mapema sana. Kuna mtu akikutusi utafikiria ni matukano, kumbe ni mbegu amepanda. Utapata kwa mfano, hili nitatumia mfano, mzazi akaambia mtoto wake wewe ni mbwa.
Aha.
Unapata mtoto anaanza kufanya vitu
Amepanda kama umbwa.
vinaonekana kama mbwa.
Kwa vile
Sasa tabia hii ya ukahaba na uasherati ilitokea wapi? Mama na baba wakasema huyu mtoto ni kama kahaba tu. Roho ya kahaba ikaingia ndani ya mtoto,
Okay. Ikaingia ndani, walipanda mbegu ya maneno.
na mtoto akaanza kuona wale wadada ama wale wandugu wanaofanya tabia za ushoga na nini, vile wanafanana, akaanza kuiga.
Aha, vibaya sana.
Sasa anaiga akienda polepole. Ilianza kama ni hadithi, lakini sasa inamaliza ikiwa ni laana, inakuwa ni kama ni mbegu ilipandwa na sasa imemea.
Sasa sio mti mfupi mdogo, sasa imekuwa mti kubwa na sasa imezaa matunda. Ndiposa leo hii tunapatana na machukizo kila mahali tunaenda, unasikia huyu waliwachana na mume wake, huyu waliwachana na bibi yake. Sio ati ilianza kubwa, ilianza tu kidogo.
Ilianza kidogo.
Kwa hivyo watazamaji wetu, tujihadhari
sana sana. Mchungaji, kwa laini tu hiyo, sijui kama umemaliza mchungaji, uko na neno ulikuwa unaongezea?
Nilikuwa nataka kusema hivi ya kwamba kabla hatuwakatazi ama hatuwapingi kuangalia, kutazama runinga zao. Runinga ni zao, walinunua.
Yeah, vizuri sana.
Hatuwakatazi kusikiliza zile nyimbo.
Vizuri sana.
Nyimbo ni yao wenyewe, wengine wameimba. Lakini achunguze vizuri. Huu wimbo unanisaidia nini? Unanifaidi nini? Usiwe ni wimbo ambao hauna faida kwako na unaendelea kuusikiliza.
Okay.
Kwa mtazamaji wangu, naitwa Mchungaji Collins Simiyu. Kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo ya Sungura. Yule ambaye angependa kunipata moja kwa moja kuongea au kwa ushauri ama kwa maombi nina 0714830245, au kwa kubonyeza kwenye simu Dr. LJ Media sehemu ya YouTube.
Atakuwa anatupata ni vizuri sana. Mchungaji, ndipo ukaweza tu kumaliza. Nilikuwa nataka nikupee tu fursa uimbe wimbo na tusikie kama wewe pia utatuimbia wimbo ile ambayo umeweza kutuhadharisha hapa, ama utaimba wimbo gani mchungaji?
Asante.
Itakuwa ni vizuri.
Nitaimba sifa zako, niseme jinsi ulivyo mwema. Mimi nitaimba, nitaimba sifa zako, niseme jinsi ulivyo mwema. Amen.
Mchungaji, umekuwa ukiimba huo wimbo sana na unasema huo wimbo unakufunza mafunzo mengi sana.
Kabisa kabisa.
Sifa za Mungu.
Sifa za Mungu.
Ole kwa wale ambao hawamtumainii Mungu, wanatumainia tu vitu zingine, ole kwao, na waweza kubadilika tu.
Kabisa.
Nimeshukuru sana mchungaji kwa sababu ya haya, na utakuwa unatufanyia ombi, itakuwa ni vizuri.
Asante, tuombe.
Yeah.
Baba, kwa jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa mtazamaji wetu, asante kwa studio, asante pia kwa director na wote ambao wameendelea kutusikiliza na kutufuatilia katika mtandao huu. Naomba baraka juu ya maisha yao, naomba ufanisi Baba, lolote ambalo limesimama mbele yao kama milima unaenda kuliondoa. Uzito ambao umesimama mbele yao kuwazuia wasikutambue na wasikupende wakukutumikia, Baba, utaenda kuondoa. Wape neema na kibali kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu unawabariki. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Vizuri sana.
Amen. Hadi wakati mwingine.
Yes.
Bwana awabariki.
Mchungaji, mimi nimeshukuru tu kwa kuwa umeweza kuchukua muda wako na kutupea neno na kujibu maswali pia na kutufanyia ombi. Nasema waendelee pia kukubariki na itakuwa tu ni vizuri.
Amen.
Na ukumbuke mtazamaji, mchungaji Collins Simiyu huwa anafika katika studio hii siku ya Alhamisi, na huwa atakuwa anafika tu kama kawaida siku ya Alhamisi. Mchungaji mtakuwa naye na mtakuwa mnamuona tu, mtakuwa mnamtazama na atakuwa anashughulikia maswali ambayo bado yako mahala hapa, na itakuwa tu ni vizuri. Kwa kutamatisha tu kipindi hiki mtazamaji, kwa kutamatisha tu, nitakuwa naimba wimbo tu ambao tulifungwa nao, na itakuwa ni vizuri na itakuwa ni baraka kwake Mwenyezi Mungu, na tutakuwa tunabarikiwa. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendako kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye, kwani nategemea. Anaweza kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye maisha yangu yote, yakiwapo majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye katika njia zangu, macho yake yaongoza hatua zangu zote. Moyo hauogopi. Stanza ya mwisho namba 4 inasema, yanipasa kuwa naye katika njia zangu, macho yake yaongoza hatua zangu zote. Moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Kama utakuwa unafurahishwa tu na kipindi hiki na ungependa kuimba, tafadhali mpenzi mtazamaji, nambari ya simu tu kwa kuweza kutuma ujumbe ya kwamba unataka kuimba na nambari yako ya simu niweze kuipata, ndipo nikaweza kupigia simu. Ukumbuke ni mimi mwenyewe nitakuwa nakupigia simu, ndipo tukaweza kuwasiliana na utakuwa unatuimbia ama utakuwa unatupea mahubiri ama neno la Mungu kwa njia yoyote ambayo utakuwa unaona tu ni vizuri. Nambari ya simu vile nilivyowaeleza hapo awali ni 0738281672, na itakuwa tu ni vizuri kwako kwa kufanya hivyo na kueleza hata mwenzako, rafiki yako, jirani yako, kama uko na ushuhuda, nafasi nitakuwa nakupea na ukaweza kupeana ushuhuda kwa kazi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kufanya katika maisha yako, na itakuwa tu ni vizuri. Mimi nashukuru tu mwandalizi wa kipindi. Kama kawaida nilivyosema, ni vizuri na ni vizuri Mungu aendelee kutenda tu mema, na hata ukaweze kujaliwa na kuwezesha wengine pia waweze kuwa wanafika mahala hapa na kupeana ushuhuda, na itakuwa ni vizuri sana. Kwa kutamatisha tu, wacha nikafanye ombi. Mungu, kwa sababu ilikupendeza nikaweza kufika katika kituo hiki siku ya leo na nikaweza kuongoza kipindi hiki jinsi nimeweza kukiongoza, nimesema tu ni asante. Asante kwa wachungaji ambao wameweza kunena nasi na kwa watazamaji ambao watakuwa pia wanasikiza na kutazama na ya maneno yote ambayo wameweza kusikia na wataweza kusikia kutoka mahala hapa yawe ya kujenga maisha yao na kubadilisha maisha ya mtu hapo nyumbani. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Hadi wakati mwingine, kama kawaida tu uniite Omwana wa Enoch. Mungu akubariki.